Na pia nataka kupongeza vinara wetu kwa kuungana pamoja na kutuunganisha pamoja kama jamii tofauti tofauti. Mimi hapa Mutituni nataka kuwaambia muanze kuzoea rais wenu ambaye anakuja. Sasa ako hapa tu ameketi, muanze kuzoea. Pigwa picha, ya, salimia ya, mapema, muanze kuzoea because he's one of them. For the first time the Kamba community has united with the Mount Kenya for the first time. Na ukienda kwa historia tangu tupate independence, there is no president who has become president of Kenya without the support of Mount Kenya. Now the time has come. Time has come. We are together, ndio nasema anza kuzoea. Mimi nasikia pande ile ingine wanasema ati Riggy G ako na sura mbaya, hawezi kuongoza Kenya. Ya? Hii sura ya Riggy G ndio sura ya Mungu. Hiyo sasa ndio sura ya Mungu. Muanze kuzoea hizo masura. Ya? Hata mukiona Kalonzo ako na sura mbaya, anza kuzoea. Yeah? Because that will be the president of Kenya. And I want to ask the church, you pray for these leaders. These leaders so that they can be protected as we move forward. Ndio watutoe kwa nyororo ya matapeli wale wanaongoza Kenya sahi.
Na tuweze kuongoza nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya imenyanyaswa, imekwisha. Imeibiwa pesa yote, hakuna pesa mahali popote. Ama nyinyi mko naye? Si walisema pesa mfukoni, lakini wakaenda wakatoa mfukoni. Afya imeharibika, elimu imeharibika, na elimu ndio hufanya watu wote wawe sawa kwa dunia. Nelson Mandela, rais wa South Africa, akasema elimu ikiuawa umeua nchi. Ile umaskini iko itaondolewa na elimu, hasa vijana wakisoma waende university. Sasa ni shida kila siku. Kwa mara ya kwanza tunachangia watoto kwenda university na pesa iko juu 300,000, 200,000, na mzazi hana hiyo fedha.
Andu amumbuni bandu baitu muyaseo. Hi cousins. Hi cousins. Mimi nimetoka pande ya Kirinyaga na mimi ni mfuasi sugu wa His Excellency Rigathi Gachagua na His Excellency Kalonzo Musyoka, His Excellency Eugene Wamalwa na spika wetu. Nimesema mimi ni mfuasi sugu kwa sababu hao ndio watakaoongoza sisi mahali wanataka tuelekee. Na rais wa awamu ya sita yuko hapa. Nani anaamini kwamba rais wa awamu ya sita yuko hapa? Na mnajua hii kiti hapa Mumbuni is as important as hii kiti ya Malava. Malava is as important na hii kiti ya huko Mbeere North. Hizi viti nne tatu, they are very important in determining how we are going to deal with Kasongo. Na mimi nikimalizia, mimi ninasikia Biblia inasema, na nimesikia ndugu yangu Methu akisema yeye angekuwa pastor. Hata mimi nimekaribia kidogo tu. Nimesikia Biblia inasema kilichoamuliwa hapa duniani ama hata mbinguni kimefanya nini? Nyinyi hapa watu wa hapa Mutituni mmeamua Kasongo ni one term. Mmeamua Kasongo ni one term. Hao ni Wakristo wameamua. Hao ndio maombi yameamuliwa mbinguni. Waacha nisikie one term. Waacha nisikie one term. Nikimalizia, simulisikia vile kulifanyika pale Malawi? Mulisikia? Simulisikia Chakwera alikwenda? Hata huyu Kasongo tutamchakwera huyu. Huyu tutamfanya nini? Tutachakwera Kasongo. Tuchakwere Kasongo, tusichakwere Kasongo? Aende asiende? Asonge asisonge? Huyu jamaa ametuzoea, na tutahakikisha hakuna siku nyingine katika Jamhuri ya Kenya tutapata rais ambaye akona tabia mbovu kama huyu Kasongo. Tabia za kuwa watu ni mbovu sio mbovu. Kuteka watu nyara ni mbovu si mbovu. Ufisadi ni mbovu si mbovu. Aende asiende? Ya mwisho, tumeamua kwamba sisi katika chama cha Wiper tumekibadilisha jina. Mmesikia tumebadilisha jina?
Tunajiitaje sasa? Tunajiitaje? Tunajiita Wiper Patriotic Front. Na tumebadilisha chama chetu jina ili tuweze kuhakikisha kwamba philosophy yetu ya chama inalingana na philosophy ya nchi. Ile philosophy ya nchi iko sasa ni philosophy ya mapinduzi na mageuzi na ukombozi wa nchi yake. Mimi ninawasihi muende mujisajili na chama cha Wiper Patriotic Front, kwa sababu kama Kalonzo Musyoka hana wafuasi ambao wamejisajili na chama, ataweza? Hataweza? Mtajisajili na chama cha Wiper Patriotic Front? Mtaamua kujisajili? Wangapi watajisajili? Harambee!
Mheshimiwa Wakili Njiru.
Nafanya kibarua hapa Embakasi South Constituency. Mimi ni mtu wa mkono watu wa Embakasi South Constituency. Jambo ambalo mimi ningelitaka kuzungumzia, kuna hii pang'ang'a propaganda ambao wanaeneza kila siku. Oh, fulani ameenda State House. Oh, sijui nani anakuja State House. Oh, tunazungumza na fulani. Wacha tuwaambie ukweli, ama tumezungumza na fulani, tumekutana na fulani jana usiku. Hiyo propaganda, Kalonzo will never join you. Kalonzo atasimama na wananchi. Hiyo propaganda imeenea sana kwa mitandao ya kwamba fulani na fulani wanazungumza. Kalonzo hajawahi kuzungumza na mtu yote. Wacha niwaambie authoritatively, Kalonzo hajawahi kuzungumza na mtu yote na hatawahi kuzungumza na mtu yote, sababu yeye yuko hapa kukomboa Kenya. Hii team yetu ya United Opposition ya Kalonzo Musyoka, Riggy G, Eugene Wamalwa, ndugu spika wangu Justin Muturi, hakuna siku ambayo hata mmoja wao atawahi kwenda State House ama kuzungumza na mtu wa State House. Sisi kuweni tayari kupelekwa nyumbani. Kwa nini watu ambao wana uongozi ama asilimia 72, 74%, 72 to 74% waje kujoin mtu ambaye yuko na 16.8, 17%? Wewe nyinyi ambao mmefanya hayo makosa, mmedhulumu wananchi, mmelete ma outback huko, mnafanya abduction, hakuna mtu anataka kuungana na nyinyi. Hakuna siku hata moja, wacha niwaambie, Kalonzo atawahi kuungana na nyinyi. Kwa hivyo hiyo propaganda, the propaganda machine, endeleeni, lakini mjue ya kwamba nimewaambia authoritatively, hajawahi kutana na mtu yote na hatawahi kutana na mtu yote. Asanteni na Mungu awabariki.
Vinara wetu.
Mũtitũnĩ mwĩ aseo? Kwa masyĩtwa nĩtawa Anthony Kyalo Kisoi, your neighbor vaa nĩ Mũtitũnĩ, ninye ngwĩtya kĩvĩla kya Mumbuni North MCA by election. Mwende na ũmboya, twĩ vamwe. Thank you so much.
Umetuimbia mambo ya talanta. Mi nakuambia tu, hata hapa ukiangalia hapa iko talanta mingi sana. Kwanza talanta ya uongozi ya kupeleka Kenya na mbele, mimi naiona hapa. Na iko hapa leo. Mwisho kabisa, nataka tu kupeana salamu za watu wa Kathiani. Hebu mnipee salamu ya watu wa Kathiani. Those are intruders in my constituency. Na Your Excellency, ni ukweli nimechelewa kidogo kwa sababu nimekuwa nikisikiza ground pande ile, nijue nini inaendelea. Nimesikia pale wameleta askari wengi kuliko wananchi. Sasa kiongozi ambaye anaogopa wananchi, huyo ni kiongozi wa aina gani? Lakini wakati nimeingia kwa kanisa, nimesikia mmesema, na Biblia hata nimesoma pale, inasema kuna yule mwovu ambaye anakuja kuiba, kuua na kuangamiza. Na sasa ndio nikajiuliza, kwani mmejua wako kwangu leo? Kwa sababu ukweli ni kwamba ameiba mali ya Wakenya, ameua watoto wa kwetu. By the way, yule kijana anaitwa Rex Masai ambaye aliuawa ni wa hii constituency and in fact a very close neighbor, and also a close neighbor to where the president is today. Kuna kijana anaitwa Erickson Mutisya ambaye pia alipigwa risasi akauawa. The very first one to be shot outside parliament. Pia yeye ni wa Kathiani Mitaboni, mahali rais yuko. Kuna kijana wa miaka 17 aliuawa wakati wa maandamano ya Saba Saba. 17 years old, kijana wa form 3, akapigwa risasi. Sasa yuko pale, sijui hiyo vitu atajibu namna gani. Nimejiuliza nikaribie pale, nikasema hata kumshika mkono inanishinda.
Kwa sababu mimi sitaki mkono yangu ishike damu. Alafu kama ni kuangamiza, ameangamiza masomo, ameangamiza mambo ya afya. Sasa tunasema tu wao waendelee na mambo yao, sisi tuendelee na yetu.